Ndege iliyomchukua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon na ujumbe wake ikitua Monrovia, mji mkuu wa Liberia, moja ya nchi iliyokumbwa zaidi na Ebola. Mwenyeji wake Joseph Boakai, makamu wa rais wa Liberia, alifika kumlaki. Heshima za kijeshi, utamaduni na hatimaye harakati za kinga dhidi ya Ebola.
So these are key messages.
Ban na ujumbe wake walipatiwa muktasari wa hali halisi ya Ebola nchini humo, na baadaye alikutana na Rais Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia.
The number of cases is still high, but our approach is adapting to the shifting evolution of the outbreak as it becomes more geographically dispersed. We need more robust contact tracing. We need a greater preparedness at the district level. And the promising results that Liberia has experienced must be shared regionally to avoid the risk of retransmission.
Kutoka Liberia, Ban alielekea Sierra Leone na hapa na ujumbe wake, baada ya hatua zote za kiafya, walitembelea kituo cha kutibu na alikutana na mtoa huduma ambaye sasa amepona Ebola.
The medical staff presently was also supportive and provided me with constant motivation, shaking me and forcing me to believe that this is not the end of the world. On the 12th of December, I was discharged after 4 weeks of being in PTS treatment center that I cared for and which was not caring for me. I had to rely on the basic walking, eating, and talking. I was given a certificate to show that I was Ebola free. However, many people still treat me as if I have Ebola.
Ban akatoa ujumbe wake kwa wahudumu wa afya.
You are at the forefront, you are in the front lines of fighting against Ebola. And I want to express my deepest admiration to all of you. Who is the highest responsible? And we cannot rest until you have what you need to complete the task. There can be no let-up. There should be no complacency. Thank you. Thank you very much.
Kutoka hapa mwelekeo ulikuwa Guinea. Ndege ilitua mjini Conakry ambapo Ban alilakiwa na moja kwa moja kupima joto na hatimaye kikao na mabalozi kutoka nchi wahisani na wakuu mbalimbali akiwemo mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Ebola David Nabarro na mkuu wa UNMEER Anton Banbury.
And as you know, I'm visiting the United Nations will stand with Guinea and Guinean people until such time that we declare this country is free of Ebola.
Mkuu wa WHO.
When we do not engage the community, the governments, there is suspicion, there is mistrust. Why are there no cases? Because all the cases were hidden at home.
Msafara ukaelekea kwenye mkutano na Rais Alpha Conde wa Guinea na baada ya mazungumzo akakutana na waandishi wa habari.
We have to fight back, fight against Ebola. This is an unprecedented disease which United Nations and international has never experienced. That is why the whole world is now being mobilized.
Baadaye ni kuelekea uwanja wa ndege.
Mwelekeo sasa ni Mali, nchi nyingine iliyokumbwa na Ebola. Mji mkuu wa Mali, Bamako, ndege ilipotua, Ban na msafara wake ukaelekea Ikulu, mazungumzo na Rais Boubacar Ibrahim Keita. Kabla ya kuondoka, Rais Keita naye akamweleza Ban.
And I thank you very much for all that you're doing for the whole world, especially for Mali.
Baada ya kuagana, Ban na msafara wake ukaelekea uwanja wa ndege tayari kuanza safari, na hapo aliwaaga wananchi wa Mali.